Sasa tunapomzungumzia huyu Jovin Pastor Bakekera, mimi naomba leo kwanza nimtoe katika hii hadhi ya upadri, afu turudi kwanza nyuma miaka iliyopita, tumwangalie wakati anaitwa Jovin na kabla pengine hajaitwa Jovin, wakati furaha imetawala kwa familia kuja kwako hapa duniani.
Ndio, ndio, ndio.
Hasa ni mwaka gani unakumbuka na malezi yalikuwaje ndani ya familia kipindi hicho?
Mimi nimezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3, yani wa Machi 1951.
Ndio. Ndio.
Na nilipozaliwa basi wazazi, baba, mama, lakini pia kulikuwepo na mababu na bibi, walinipokea vizuri sana katika desturi za Kikristu. Kwa sababu mimi baada ya siku 8 nilipelekwa kanisani kubatizwa.
Oh.
Basi na kwa hiyo katika misingi hiyo basi nimelelewa, unaweza kusema katika misingi ya kidini sana. Wazazi walikuwa ni wacha Mungu wanaokwenda kanisani. Basi kwa namna hiyo na sisi walituingiza katika taratibu hizo za kwenda kanisani kila Dominika. Basi hata nilipokuwa bado mtoto mdogo tulikwenda kanisani, na sasa kwa kuangalia watoto wenzetu waliokuwa wametutangulia wanakwenda wanatumikia misa, na mimi ndio na mimi polepole nikaingizwa katika mfumo huo. Nikiwa mtoto mdogo nilianza kutumikia misa. Basi tumelelewa katika misingi hiyo.
Katika misingi ya imani, na ndipo ambapo wazazi waliwalea huko.
Ndio.
Lakini pengine tukiachana na masuala hasa ya imani, tuna imani familia ina wajibu au wazazi wana wajibu wa kuhakikisha mtoto anapata malezi yale hasa ndani ya jamii, na malezi yanaweza kumjenga kiakili.
Ndio.
Pengine kwa upande huo tunaweza tukazungumziaje kwako, wazazi walifanya jukumu gani hasa kuhakikisha wewe pia dunia unayoishi inakujenga katika maarifa?
Wazazi wakati ule, bahati nzuri, karibu unakuta jamii nzima ilikuwa na mshikamano hasa katika malezi ya watoto. Basi katika kijiji chetu mtoto akizaliwa basi ni kama mtoto wa wote, na hivi wazazi na watu wote unakuta wanashirikiana katika mambo mengi kuwalea watoto na hasa kuwapatia zile stadi za maisha. Basi wote walikuwa wanalelewa katika hali hiyo. Na hivyo wazazi kwanza walikuwa wanatushirikisha katika mambo mbalimbali. Mkienda kufanya kazi wote na watoto, na tunakwenda wote kufanya kazi kama ni shambani. Basi unakuta na mtoto hana nguvu, lakini ana namna fulani ya kajembe ka mtoto na ye anashika, anajaribu kufanya kama wazazi wanavyofanya. Basi kama ni wasichana wako upande wa mama, wavulana wako upande wa baba, wanaangalia baba anafanyaje, na ndivyo tulivyolelewa namna hiyo. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunaweza kabisa kabisa, hata wakati mwingine peke yetu, mimi na wadogo zangu wengine, tunakwenda shambani tunafanya kazi hata bila kusimamiwa na wazazi. Tunafanya kwa sababu wazazi wameshatuonyesha namna mambo yanavyokwenda, kazi zinavyokwenda, nani basi. Na kwa hiyo kwa kweli unaweza wakasema tumelelewa katika mtindo wa namna hiyo, kujali wenzetu, kuwa na mshikamano, lakini na kujali vile vile kazi zinazotufanya tuweze kuishi katika familia na katika jamii kwa ujumla.
Zamani kidogo nilikuwa nikisikia tu kutoka kwa wazazi wangu pia kwamba mtoto mpaka afike hatua ya kwamba akubalike aingie shuleni na kusoma, ni lazima walau mkono wake wa huku uweze kujishika sikio la huku ndio shuleni wanampokea. Wewe unaweza kukumbuka ilikuwaje kwako wakati wazazi sasa wanaamua kupeleka shule?
Hiyo ni kweli. Kwa sababu ya mfumo wa kuweza kutambua umri wa mtoto, uwezo wa mtoto, Basi ilikuwa ni kwamba mtoto anapoweza kuinua mkono wake kichwani na akashika sikio basi ndio wanajua kwamba huyu mtoto amefikia umri wa utambuzi, umri wa kukomaa akili, na kimsingi kusema kwamba walao amefikia miaka 7.
Akashika sikio la Amefika umri. Oh.
Basi ndio ilikuwa ndio kilikuwa kipimo.
Kipimo hicho.
Kwa hiyo mtoto miaka 7 aweze kwenda shule, na hasa shule yenyewe ilikuwa ni kwanza wengine walikuwa wanaita vidudu.
Shule.
Sasa sisi nyumbani tulikuwa tunaita preparatory. Ndio preparatory.
Wahaya hapo ndo mnaponifurahishaga yani. Kuna lugha ya kwenu preparatory eh.
Basi preparatory. Basi ukisema neno preparatory manake ni shule ya awali ya watoto, na humo ulikuwa ni kwenda kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu.
Oh.
Lakini juu ya hayo ilikuwa ni kufundishwa dini pia, kufundishwa dini, katekisimu yote basi mnaikariri, kwa sababu katika shule hiyo ya awali, na kwa sababu umefika umri wa miaka 7, basi unastahili vile vile kupokea ekaristi takatifu. Kwa hiyo tulikuwa tunapokea ekaristi takatifu katika shule ya awali.
Shule ya awali. Aha.
Basi
Hebu turudishe sasa, wewe tuambie namna ambavyo ulipita hatua hizi. Maana hapo ulikuwa unatuambia kwa ujumla kipindi hicho ilikuwaje.
ndio.
Sasa pengine walau tufahamu vizuri pengine miaka ambayo ulipita katika hatua hizo, shule ambazo pia ulisoma, walau tukumbuke kidogo historia ya zamani.
Kuhusu masomo, kweli mimi nilianza kwanza nikiwa mdogo zaidi, kwa sababu nilikuwa na kaka zangu wa baba mkubwa ambao basi walikuwa wanakwenda shule, na mimi nilikuwa nang'ang'ana nao kwamba niende pamoja nao mpaka shule.
Ndio.
Nakumbuka nilikuwa nakwenda naingia darasani, sikumbuki walikuwa darasa la ngapi, lakini mwalimu wa darasa hanifukuzi, badala yake na mimi ananipa nafasi mahali kwenye benchi nakaa, basi naangalia wanafanya nini, basi hivyo tu, wanamaliza kipindi tunarudi nyumbani. Lakini kuanza rasmi shule ya awali darasa, basi nilianza mwaka 57 ndipo nilipoanza basi, na tulisoma kama miaka miwili hasa. Tulikuwa tunasoma miaka miwili, maanake mpaka ujue kweli kusoma na kuandika na kuhesabu, ndipo uruhusiwe kwenda darasa la kwanza. Na kwa hiyo tulikuwa tunasoma miaka miwili basi. Basi. Kwa hiyo 57 na 8 na 9 ndio nikaingia darasa la kwanza. Basi kwa hiyo tukaendelea namna hiyo.
Na tokea hapo manake umeingia darasa la kwanza 1959.
Na 59.
Ina maana elimu ya zamani kidogo nakumbuka ilikuwa tofauti na sasa. Sasa ukiingia darasa la kwanza manake unaenda mpaka la saba, baadaye sijui form 1, form 4 mpaka la 4.
Ndio mpaka sisi mpaka la 4. Darasa la kwanza mpaka la 4. La tano ilikuwa kwanza katika shule tulikosoma pale parokiani, la tano lilikuwa halijaanza. La tano limeanza, mimi nimekwenda seminari baada ya darasa la 4, ndio la tano likaanza. Kwa hiyo ilikuwa basi ukifika darasa la 4 uko top class.
Oh.
Basi
Ndo kwa hiyo maana darasa la 4 inakuwa ndo kama umemaliza darasa la 7 pale.
umemaliza. Sasa hapo wanaoendelea watakwenda kusoma sehemu nyingine, mahali pengine, kwa sababu pale hapakukuwepo darasa la 5.
Oho.
Na wakati huo darasa la 5 maanake unakwenda middle school. Ndivyo utaratibu ulivyokuwa.
Na tokea hapo manake wewe ukamaliza darasa la 4 pale na
Nilipomaliza darasa la 4, sasa hapo katika darasa la 4 tukachaguliwa. Kwanza nilirudia darasa la 4 kwa sababu Pale hatukuwa na middle school, basi ilikuwa competition ni kubwa sana ya watoto wengi kuweza kupelekwa kwenye shule zile nyingine ambazo zilikuwa mbali na pale.
Mm. Ushindani ulikuwa. Mm.
Tuseme ilikuwa kubwa sana, na kwa hiyo hatukuweza kuchukuliwa wote, nikapashwa kurudia. Na sasa niliporudia ndio nikachaguliwa kwenda seminari.
Oh,
Basi sasa seminari hapo tuseme ni kutoka darasa la 4 ndio naingia la 5, darasa la 5 seminarini.
ingia seminari, unaingia seminarini. Na hiyo chaguo la kwenda seminarini kwamba mlichaguliwa ndani ya shule au kuna maombi yalifanyika au ni nani hasa ambaye alikufanya mpaka ukaingia seminari huko?
Kwanza mapadre walikuwa wanaangalia watoto ambao wana mwelekeo.
Mm.
Ulikuwa huombi.
Oh.
Ni kwamba mapadri wenyewe kwanza wanaangalia watoto wale wanaotumikia misa na wana mwelekeo, basi wanachaguliwa.
Mm.
Kwa mfano katika darasa letu tulichaguliwa wawili tu basi, na tukafanya mitihani wote tukashinda, basi tukaendelea na lakini tulichaguliwa, ilikuwa ni kama unachaguliwa.
Ukaendelea. Unachaguliwa. Wao walikuwa wanaangalia mwenendo wa mtu, wanaangalia unavyoweza kufaa, unachaguliwa.
Basi basi wanachaguliwa.
Kwa hiyo ukachaguliwa kuingia seminari gani? Maana kule pia kuna seminari nyingi kidogo kule Bukoba.
Seminari ndogo zilikuwa ni seminari ya Rutabo ambayo ndio ilikuwa seminari ya jimbo, Rutabo Seminary, au unaweza wengine wanaita Rutabo Minor Seminary, ya kwanza ya darasa la 5 mpaka la 8.
Mm. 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 Mm.
Basi basi sasa tukaenda Januari 1964 ndio tukaenda kuanza darasa la 5 Rutabo Seminary.
Mm. Darasa la tano. Na maisha Rutabo Seminari yalikuwaje huko? Sasa unatoka huku, umeishi uraiani, unaingia seminarini katika malezi tofauti kidogo.
Ni malezi tofauti sana.
Mm.
Na bahati nzuri kulikuwa na vijana ambao walikuwa wametutangulia ambao pia walikuwa seminarini, wengine walikuwa darasa la 6, wengine la 7, wengine la 8.
Mm.
Sasa hawa walikuwa ni wasaidizi wetu sana. Wanatusaidia kutuelekeza, kutuongoza, na kwa hiyo hatukupata shida kubwa sana tulipoingia seminarini, ingawa kwa kweli maisha yalikuwa ni changamoto. Lazima ni pilika pilika kusudi uweze kuzoea, na lakini baada ya muda mfupi basi tuliweza kuzoea na sisi tukafanya kama wengine wanavyofanya. Basi masomo tu ndiyo yalikuwa ni changamoto maana, lakini tulikuwa na walimu wazuri na hasa waliotukazania kwanza kujua Kiingereza kama msingi wa masomo mengine yote. Basi na walituweka hivi kiasi kwamba miezi 6 ya kwanza ile basi mnajifunza kabisa kabisa misingi yote ya Kiingereza na karibu mnaanza kujua kuongea Kiingereza, kwa sababu mnaporudi kutoka likizo temu ya pili, basi hakuna kuongea tena viruga au Kiswahili, ni Kiingereza tu.
Mm.
Kiswahili mnakiongea siku ya Jumatano na Jumamosi basi.
Kwa hizo siku zilikuwa ni za kuongea Kiswahili tu, Kiingereza.
Siku nyingine zote ni za kuongea Kiingereza. Basi.
Sasa maisha ya seminari ni raha sana, kumbe muda mwingine ukiyaishi yanakuwa mazuri.
Kwa upande fulani ilikuwa ni raha, ingawa sasa unapokuwa unajifunza lugha hizi basi hujajiamini sawasawa na nini, lakini walikuwa wanaweka na viadhabu, viadhabu ambavyo si viadhabu vya kutisha sana, basi lakini wanaweka kitu kama kofia nyekundu.
Mm. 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 Ndio. Eh,
Sasa mwenzako akikuta labda umejisahau unaongea Kiswahili, anakuvika kofia.
Kiswahili eh. Mhm.
Basi sasa hilo baada ya wiki na ndio mtakuja kuna waliovikwa vikofia hivyo Basi mnajitokeza mbele nani, wangeweza kuwapa onyo na nini basi. Lakini kwanza kile kuvaa kikofia kile unakivaa muda wote, na wanajua kile kikofia chekundu ni kama alama ya shetani, na kwa hiyo ukikivaa basi kila mmoja anakunyoshea vidole.
Mm. Mm. Kisha kukuta kikofia.
Ndio.
Kisha kutana nacho.
Nafikiri inawezekana nilikivaa labda mara moja au mara mbili basi.
Oh, I see.
Basi. Sasa hiyo unakwenda Rubya Seminary ili kuanza darasa la form 1 mpaka form 4 basi. Na hiyo ilianza mwaka 1968 basi mpaka mwaka
Ndio. 72 na moja.
71 hapo basi
Ndo ukamaliza pale kidato cha nne.
kumaliza kidato cha 4 basi.
Ndio.
Maisha ya seminari ya Rubya ilikuwa ni mwendelezo kimsingi. Masomo karibu unaendeleza yale yale ambayo kule ulikuwa umeanza basi, isipokuwa lugha ya Kilatini.
Mm. Mm.
Sasa hapo ndio ilikuwa ngumu kidogo. Kilatini tulianza kujifunza Rutabo Seminari kuanzia darasa la saba.
Mm.
La saba na la nane unajifunza Kilatini, lakini ni Kilatini cha mwanzo. Sasa Rubya Kilatini kilikuwa kigumu kidogo, kwa sababu pale unaanza kutafsiri vitabu alafu na vitabu vingine vya mashairi.
Mm.
Sasa hapo ilikuwa kidogo ngumu. Hiyo ndio ilikuwa changamoto, lakini kwa neema za Mungu tulipita vizuri karibu masomo yote, basi tulikuwa tunayamudu vizuri kabisa.
Changamoto. Okay. Maisha ya seminari, hasa seminari ndogo, huwa yana changamoto zake. Kwa vile ambavyo nasikia huwa kuna sheria ambazo kidogo zinawalinda wale wa seminari. Kwa upande wako, pengine unaweza ukakumbuka baadhi ya matukio kidogo ambayo unayakumbuka kidogo, ambayo unahisi haya matukio kikweli nikiyakumbuka wakati seminari ndogo huwa yanafurahisha kama yalitokea hivi. Hebu tukumbushe kidogo ambayo unayakumbuka.
Ni kweli sheria za seminari ni nyingi, lakini muhimu hapa ni kwamba unazijua sheria na unazifuata.
Mm. Mm.
Sisi wengi tulikuwa wafuasi wa sheria kwa kweli, wachache ambao kutoroka toroka kwenda ndio maanake mtu anatafuta uhuru wa ziada, basi anataka aende.
Oh. Ndio, kupo sana huko. Mm.
Kulikuwa na vitongoji tongoji, aende akanunue vitu huko kwenye vitongoji basi sasa hao ndio ni kweli wakibambwa tu basi wengine wanafukuzwa.
Mm. Katafute pombe kidogo. Mhm.
Lakini kimsingi ilikuwa ni kufuata sheria. Ukifuata sheria maisha yanakuwa ni rahisi kabisa kabisa, na kwa sababu ya mazoea basi unajikuta huna changamoto yoyote.
Mm.
Kwa sababu ratiba, ukifuata ratiba, kengele imelia unakwenda kwenye zoezi fulani, kengele imelia unaingia, basi yani maisha yanakuwa rahisi kabisa kabisa.
Kanisani.
Na maisha yalikuwa rahisi vile kwa kweli, hatukupata changamoto kubwa sana.
Aha.
Na ndio sababu tumepenya tukaweza kufika.
Ukaweza kufika. Sawa, naona umeingia seminari na uliniambia hapo awali kwamba mlichaguliwa wakati mpo shule kule, mkachaguliwa, mkaonekana nyie mnafaa, mkaenda seminari.
Ndio. Ndio.
Pengine ningetamani kufahamu matamanio yako ya kuanza hii safari ya wito na hata ulipoikamilisha, matamanio yako yalichachushwa na kitu gani? Kipi ambacho kilisukuma hata kama ulichaguliwa mkaingia mkafanya mtihani, lakini na imani kuna kitu ambacho kilikuwa ndani yako kikawa kinakusukuma katika huu wito, na usifikirie pia pengine kuwa injinia, kuwa daktari au kuwa mtu mwingine wa aina yoyote, na ukatamani kuwa padri.
Ndio.
Ni nini hasa alikuwa matamanio?
Kama nilivyotangulia kusema,
Mm.
wale mapadri walikuwa Wanatuchagua.
Mm.
Mimi nafikiri walikuwa wanaona, wanakuona, wanaona mwelekeo wako ukoje, wanaona vionjo vyako vikoje.
Mm. Mm. Mm.
Nafikiri hawakukosea kwa sababu ni kweli mimi nilikuwa ni mtumishi hodari wa misa.
Mm.
Na nilikuwa kutoka nyumbani ilikuwa kama maili moja labda na nusu, lakini natoka asubuhi nakuja na wahi misa natumikia basi. Na labda ndio hilo na hicho kilinisukuma, inawezekana kilinisukuma hata kunipa matamanio ya kuwa padri.
Mm.
Lakini katika kutumikia misa basi kwa sababu unakaa karibu na mapadre wanapoadhimisha na nini, padre mmoja, Padre Ange White Father.
Mm. Mm.
Sasa huyo pia nilifurahia jinsi alivyokuwa anaadhimisha misa na hasa alivyokuwa anaimba.
Mm. Oh, kwenye adhimisho la misa.
Anaimba ile prefasio, anasema prefasio.
Mm.
Basi alikuwa anaimba vizuri, sauti ya kutetemeka tetemeka hivi. Basi hiyo na mimi nikasema nitakuwa padre niimbe kama yeye.
Mm.
Hilo tu ndilo lilinisukuma zaidi hata miaka iliyofuata kwamba na mimi niweze kuimba kama Padre Ange.
Padri kama Padri Anje. Mm.
Basi kwa hiyo nilipokuwa seminari au nilipoingia, jambo hili basi likawa kichwani tu linazunguka basi, na inawezekana ndio lilikuwa linanitia na ari na nguvu basi ya kuendelea mbele.
Unaweza ukatukumbusha kidogo Padri Anje alikuwa anaimbaje? Labda pengine sisi ambao hatujawahi kumshuhudia tunaweza tukamshuhudia kutoka kwako kidogo kile ambacho alikuwa anakifanya.
Wakati ule ilikuwa pia wanaimba Kilatini. Basi ilikuwa per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Basi sasa hizo zilikuwa basi
Yeah. Na kufanya
zinanitia hisia basi na mimi kusema nifike niweze kufanya kama
Fanya hivyo. Umesema inaitwa ni prefasio, ni kwa Kiswahili ni
prefasio. Katika Kiswahili ndio utangulizi, utangulizi ule wa adhimisho sasa la Ekaristi.
aha, ile Ekaristi.
Basi ndio Bwana awe nanyi, awe inueni mioyo kwa Bwana.
Ah, ni pale Bwana we nanyi nawe rohoni mwako. Tumeinua kwa Bwana.
Basi sasa hiyo ndio iliyonivutia sana basi alinivutia sana Ange basi, na alikuwa padre White Father kijana basi, kwa hiyo nilimfurahia sana.
Okay. Nimefurahia sana.
Ndio.
Tunamshukuru sana Padre Anje, ametufanya leo tunakaa na wewe hapa Padre Bakekera, imekuwa ni jambo jema.
Kwa kweli
Na tukiachana na hamu na matamanio, tumeona majiundo madogo, yani wakati kwa seminari ndogo.
ndio.
Hebu tuone sasa maisha baada ya kuingia seminari kubwa ilikuwaje, uliendaje huko na ikawaje maisha huko hata kupita katika zile hatua za majiundo ya upadre?
Seminari kubwa.
Mm.
Kwanza tulipofanya mitihani ya mwisho ya form 4, basi kwa kweli tulikuwa tumefaulu vizuri na basi na tulikuwa tumechagua kwamba tutaendelea na seminari.
Mm. Ndio. Mm.
Basi kwa hiyo mwaka 72 basi wakatuchagua kwenda Ntungamo Seminary.
Mbili. Mm.
Ntungamo Seminary tukaenda tukaanza basi, lakini baada mwezi Machi matokeo ya form 4 yalipokuja yakawa ni mazuri sana.
Mm.
Mimi wakawa wamenichagua kuendelea na form 5 Itaga Seminary.
Mhm. Mm.
Basi sasa Uzuri nilikuwa sijavaa kanzu. Basi tukanani, askofu akasema bwana uende seminari ya
Itaga.
Itaga seminari, ukachukue masomo ya economics.
Ndio.
Basi nikamshukuru. Basi kuna na mwenzangu pia naye Padre David Mubirigi, Monsignori sasa.
Ndio. Ndio.
Basi tukafunga mizigo kwenda Itaga. Basi Itaga tukasoma form 5 na 6 tukamaliza.
Ilikuwa mchepuo gani hapo? Maana ni economics
Ni economics. Basi ni economics, geography na history.
na history.
Basi tukafanya tukamaliza vizuri. Basi tukasema sasa tunarudi seminari kwetu. Basi na kabla ya hapo basi wakasema hamwezi kwenda seminari, lazima kupita jeshi kwanza.
Jeshi.
Basi kwa hiyo 74 hapo tulipomaliza tukaenda jeshi, na jeshi wakati ule ilikuwa miezi 6 tu.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimepangiwa na Chingwea. Basi ile Chingwea tukafanya miezi 3, miezi 3 nyingine wakaturudisha Iringa, Mafinga. Basi tukafanya miezi hiyo tukamaliza. Tulipomaliza basi kurudi jimboni wakasema sasa ninyi pamoja na kwamba seminarini wameshaanza na semester ya kwanza imeisha, lakini mwende mkaingie semester ya pili, basi msome na wengine.
Pili.
Basi tukatii tu, basi tukaenda, ingawa wenzetu walikuwa wametutangulia semester moja. Basi kule walimu wakatusaidia, tukawa tunapata masomo ya ziada. Basi tukaingia seminari ya Kibosho, seminari kuu Kibosho.
Ndio.
Basi tukaendelea na masomo kama kawaida.
Kibosho ilikuwa ni falsafa bado au ilikuwa
Falsafa Kibosho ni falsafa. Basi unasoma masomo ya falsafa. Tukasoma miaka, sasa sisi tulisoma mwaka mmoja na nusu tukamaliza. Basi alafu sasa ndio unakwenda kwenye masomo ya teolojia.
Teolojia.
Tulipangiwa Kipalapala, tukaenda Kipalapala basi kwa masomo hayo, na masomo yalikuwa ni miaka 3. Mwaka mwingine mmoja wanasema ni wa kichungaji, ambao tulifanya mwaka 79. Basi tukarudi Kipalapala kumalizia sasa mwaka 80 hapo tumemalizia nani na kufunga funga mizigo nani mwaka mwezi wa 7 basi tukapata upadirisho
Okay. Kwa mwezi wa 7 mwaka 1980 mkapata upadrisho.
80. Upadirisho.
Mlipatia Bukoba au ilikuwa wapi tena?
Tulipatia Bukoba, lakini kila mmoja sisi kwetu ilikuwa kila mmoja anapata upadirisho parokiani kwake.
Bukoba. Aise. Kwa maana kulikuwa na misa za upadrisho kwa miezi imetengwa.
Parokia. Kabisa kabisa. Tulikuwa wanne tuliomaliza, basi na kila mmoja Dominika yake, basi. Ila mimi na mwenzangu tulipangiwa tarehe 1, yani tarehe 7 mwezi wa 12, ila Askofu Butibubage wa Mwanza akaja kusudi askofu mmoja awe parokia hii na askofu mwingine awe parokia nyingine.
Nyingine.
Basi wakasaidiana namna hiyo mpaka wote tukaisha.
Na wewe ulipatiwa upadri na askofu nani?
Nilipata aliyenipadirisha ni sasa ni marehemu.
Nikupongeze baba kwa upadrisho 1980, sikuwepo, lakini leo nazitoa pongezi zangu hapa kwako. Hongera kwa hii siku, natumai ilikuwa siku kubwa sana kwako, na matumaini yale ambayo ulikuwa unatamani yaliweza kutimia siku ile ulipolala chini pale na kuimba ile litania ya watakatifu wote.
Ni kweli.
Ndio, sijui sasa ilikuwaje, maana kama ulikuwa unapenda zile tone za Kilatini, sijui siku hiyo ulipokuwa unalala unasikia kanisa linaitikia utuombee kwa sauti, sijui kwako ilikuwaje na ni parokiani kwako nyumbani.
Kwa kweli ilikuwa ni siku kuu kubwa sana. Kwanza mimi nilikuwa padri wa kwanza katika parokia yangu.
Oh. Parokia ya wapi? No.
Parokia ya Mtakatifu Maria Magdalena Ngote.
Ngote.
Basi nilikuwa padri wa kwanza, na kwa hiyo ilikuwa ni tukio la ajabu kabisa kabisa la kihistoria.
La kihistoria.
Basi watu walikuwa ni wengi, umati, na walishirikiana watu wote wa maeneo yale walishirikiana vizuri sana kufanya sherehe hiyo iwe nzuri sana. Maanake mpaka na Waislamu na nini
I see.
walikesha wakiandaa na kupika na nini basi. Na siku hiyo, siku iliyotangulia, mvua ilinyesha sana. Ilinyesha kiasi kwamba ikanyesha mpaka usiku kucha, ikaendelea asubuhi ikanyesha, mahali ambapo walikuwa wametayarisha nje, kwa sababu kanisa lisingeweza kutosha.
I see.
Walikuwa wametayarisha nje mahali pa kuadhimishia misa na upadirisho. Watu walishindwa kabisa, wakasubiri mvua ipungue, haikupungua. Askofu alipoona zinafika kama saa 6 hivi, akasema hapa wote tuende kanisani, tusikae, tusimame tu kanisani kusudi watu wote waweze kunani, tufanye upadirisho uishe. Basi lakini ilikuwa ni siku nzuri sana walifanya. Basi askofu aliharakisha mambo na misa ikaisha, watu wakabaki na muda wa kutosha kuweza kufanya shangwe na shamra shamra, lakini na kula basi kwa muda uliokuwa umebaki.
Ndio. I see.
Siku hiyo ilikuwa siku nzuri sana.
Siku ambayo ifana sana. Mimi nikupongeze tena, lakini nikiangalia ni takriban miaka 43 sasa imepita tangu kupewa upadri hiyo 1980, na ni hatua ambayo inatupelekea kuikabilia jubilei ya miaka 50.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuendelee kumwomba Mungu.